Jumla naamini mko vijana takriban 60. Neema, ni 60 kamili ama 63? Na nafikiri wanaweza wakaongezeka wengine kwa sababu tunafanya jitihada vile vile kuupeleka huo mpango Zanzibar. Kwa hiyo nia yangu siku hii ya leo ni kuwapongeza kwa kupata udhamini huu, la kwanza. La pili ni kuwaomba na kuwasihi na kuwatia hamasa muitumie hii fursa vizuri. Mkiitumia vizuri, mtatupa na sisi hamasa kuendelea, lakini vile vile hata kuongeza. Mko 63 ninavyozungumza sasa, lakini mahitaji ni makubwa. Mahitaji ni makubwa sana. Kwa hiyo jinsi ninyi mtakavyofanikiwa kimasomo, mtatutia na sisi hamasa ya kuendelea na huu mpango na pengine kupanua zaidi. Tutafurahi sana kama management kusikia kwamba ninyi mliofaidika na mpango huu mnaendelea, mnamaliza masomo, sio tu kumaliza masomo, lakini mnafaulu vizuri. Kigezo pekee kama kweli ufadhili huu una maana ni ninyi kufaulu na kuwa Watanzania bora zaidi. Hilo ndio litakuwa kigezo pekee. Sasa ni muhimu mbegu hii tunayopanda kama NBC iendelee kukua. Tuwaone ninyi mkisonga mbele katika taaluma zenu, mkisaidia na ninyi familia zenu, kuwasaidia na Watanzania wengine. Kwa hiyo niwapongeze tena kwa kupata nafasi hii, niwaahidi support ya NBC na management kuhakikisha kwamba mpango huu unakuwa endelevu, lakini tutakachodai tu kutoka kwenu ni ufaulu. Msome mfaulu, na kesho muwe Watanzania bora, muwe wanataaluma bora. Baada ya kusema hayo, ningependa ni vishukuru vyuo Ifm, niwashukuru DUCE, niwashukuru sijui CBE kama wapo, lakini niwashukuru na Mweka. Hatukuwa na ubaguzi kusema kweli, tulipeleka proposal katika vyuo vingi, vile vyuo ambavyo vilijibu ndio vyuo ambavyo tumeshirikiana navyo. Kwa hiyo hakuna sababu kwa nini vyuo vingine havipo, sababu tu hawa ndio waliojibu. Kwa hiyo mwakani tutawaalika tena, tutavialika tena vyuo vingine, kwa vitakavyojibu basi tutashirikiana navyo. Labda nizungumzie mchakato wa kuwapata ninyi ambao mnafaidika na mpango huu. Kwa kweli mchakato umesimamiwa zaidi na vyuo husika, ndio wamewadahili na wao ndio wameleta Kwa hiyo ni mchakato ambao ningeweza kusema uko wazi, hauna upendeleo, na ni nia yetu kwamba hali hiyo iendelee, pasiwepo na manunguniko. Wanaofaidika wawe kweli ni watu ambao wanahitaji msaada. Hiyo ndio nia yetu, na mwakani tutavialika vyuo vingine zaidi. Kwa hiyo vile ambavyo vitakuwa tayari kushiriki na sisi tutakuwa tayari kushiriki.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.